Mkuu huyo ametoa kauli hiyo wakati akikagua nyumba ya mama mjane anaishi na mayatima inayojengwa na jumuiya ya Al Wadood baada ya nyumba yake ya awali kuvunjika kufuatia mvua kubwa za masika huko Maziwani, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Al Wadood kwamba watoto hawa tayari tuseme kwamba watakuwa Al Wadood wamewafanyia pahala pa kukaa, lakini bado wanahitaji mahitaji mengine. Wanahitaji mahitaji ya kusoma, wanahitaji mahitaji ya maisha yao, wapate elimu mpaka waweze kuja kujitegemea. Kwa hivyo kama Al Wadood wenyewe wanaweza wakalibeba na hilo, basi tunawaomba walichukue ili wawasomeshe watoto hawa waweze kuja kujitegemea kama alivyo mama yao hivi sasa ambavyo wanawahudumia.
Kaimu Sheha wa Shehia ya Maziwani Hamisi Hamadi pamoja na mtoto wa kambu wa mama anayejengewa nyumba hiyo Hamisi Rashid hawakuacha kueleza shukurani zao kwa msaada mkubwa wa kupatiwa makazi ya mama huyo mwenye mayatima.
Tunashukuru uongozi wa wilaya kutoka huko na kuja hapa kwa kuja kuangalia hili jengo ambalo kuwa wamesaidiwa hawa huyu mama pamoja na hawa watoto mayatima. Kwa hivyo tuiomba hiyo shirika la Al Wadood wa Mwenyezi Mungu awajalie awape moyo hivyo hivyo, na kuna mayatima, kuna wajane wengine hapa ambao wameachwa na mayatima, nao vile vile tuwaomba hao nao vile vile waje wasaidie, kwa sababu nao wako katika hali mbaya.
Natoa shukurani sana kwa jumuiya ya Al Wadood kwa msaada ambao wametoa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu na tunaomba tena msaada watujalie, yani wawe na imani hii hii inshallah ya kutusaidia kama hivi tulivyosaidiwa, na isiwe kwa sisi tu, hata kwa wenzetu vile vile tunaomba na wao wajitahidi hivyo hivyo kwa ajili ya kutoa misaada kama hiyo.
Mapema mwakilishi wa jumuiya Al Wadood kisiwani Pemba Yakub Khalfani Shakha amesema watahakikisha wanakamilisha jengo hilo kwa wakati na kumkabidhi nyumba mama huyo ndani ya mwezi huu.
Kwa hivyo ile ahadi yetu tulitekeleza,
Lakini alikuwa nadhani.
Naam.
na tarehe 22 mwezi wa Mei tukaanza jengo hili ambalo linaonekana hapa, mpaka tarehe 30 tukalikamilisha. Mafundi kuwezeka watakuja kwa ajili ya kulikamilisha jengo kuliezeka. Baada ya hapo tukakamilisha finishing lote na kumkabidhi yule mama jengo lake ndani ya mwezi huu wa Juni, kabla mwezi wa Juni hujamalizika. Yule mama tumemhamisha skuli na tumempeleka, tumemkodia nyumba sehemu.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, Salum Hamad, Tifu TV.